Na wanawake, nifikisheni kutoka kwangu mimi japo aya moja. Lakini wakati wengine Mtume aliwakusanya kama akawakusanya wanawake, yule mama mmoja na wengine akamwambia balighi man laqiti, hayo ndio kwambia mimi, we dada we mfikishie kila utakayemkuta huko, namna hiyo. Kwa hiyo dawa ndugu zangu ni wa tablighi, si kikundi fulani, wala hakuna kikundi kinaitwa kikundi cha tablighi, hamna. Hii ni tunazungumzia majukumu. Huyu manake leo si dunia ya vikundi vikundi, huyu kajiita Ansari Sunna, sijui kajiita Mia Salafia, huyu sijui kajiita Kadiria, sijui Shadhilia, sijui nani. Habari hii haipo. Kwanza Mwenyezi Mungu hapendi. Atualimuna Allaha bidinikum, nyinyi ndio mnajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, mnamwambia Mwenyezi Mungu dini yenu, mimi si msimamo wenu. Kwani Mwenyezi Mungu hajui? Yeye Mwenyezi Mungu alitaki jambo, wala hakuna jambo hilo, wala hakuna hata mmoja katika wema aliotangulia wakasema mimi mtu fulani, mimi ndio salafi. Angalia tabiina yote waliosema hivyo, kwa sababu wao walitanguliwa na wema vile vile, lakini hakuna mtu aliyesema hivyo. Masahaba nao walikuja kwa awamu tofauti tofauti, walitanguliwa na wema, hakuna aliyosema hivyo. Kwa hiyo ni jambo halipo, wamepamba pamba ya mambo kutaka kuparaganisha watu. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum khalas kuntum khaira umma, sisi ni umma. Kwa hiyo hili wapenzi watukufu ni jukumu, si kikundi, ni jukumu, jukumu ambalo lisipofanyika mtihani wake moja mzito, ndugu zangu na wapenzi watukufu, mtihani wake moja mzito. Kwa hiyo wapenzi watukufu, tumekuja hapa kama mlivyoona hizo siku tatu mliokaa, siku mbili sijui, naam. Kwa mukhtasari, hayo ndio maisha ya Muislamu. Waislamu wanatakiwa waishi hivyo. Muislamu ni dai mwenye kuilingania kheri. Usipoilingania kheri, shari itakulingania. Shetani, nafsi, matamanio, dunia haitokuachia. Imma an takuna da'iyan au mad'uwa, bas hakuna njia ya pili ya tatu hapo. Imma uwe dai, imma uwe mad'u. Dai mwenye kulingania au utalinganiwa wewe. Kwa hiyo ndio sifa ya ibada, Sheikh. Si ndio mambo kwa ajili hiyo Sheikh, kujipinda kwenye ibada, uwe sawa sawa, uwe makini, ujue amali infiradi, amali zako binafsi, amali ijtimaia, amali za pamoja, hizo uzishike kisawasawa. Ukubali kama kuna kuanguka mbingu acha ianguke, kama kuna kupasuka ardhi acha ipasuke, lakini mimi sitoyumba kwenye amali zangu. Hiyo ndio akili ya Sheikh wangu. Mefundishana amali za aina mbalimbali hapo. Haya ndio maisha wapenzi watukufu. Kuna maisha yale kujifundisha dini yako. Fundisha dini yako. Dini sio mambo yote, makorokoro yote, upuuzi wote unaojua, lakini dini yako haijui, huna habari. Lazima ujue tauhid, ujue sunna, ujue dini, akhira nini, Allah anasemaje, mtume wake anasemaje. Jifundishe dini yako na usikubali kukaa maisha mghafala mghafala, hata habari huna. Hapana. Maisha ya akhlaq, maisha ya akhlaq, na maisha ya akhlaq ni maisha aliyoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usio mwenye manake mwenye kuyumbayumba. Maisha stara, ndio Muislamu yuko namna hiyo. Hii stara watu wanaona labda vazi la watu fulani hivi. Ule kwetu Mafia anamuita suni huyo, suni huyo. Mwanamke akivaa basi suni, suni maana yake nini? Haelewi maskini yangu. Vazi la mwanamke sio kama anavyotaka yeye mwenyewe. Ya ayuha nabiyyu qul li azwaji, kawaambia wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote waumini. Angalia, yani kama anavyotakiwa mke wa mtume na binti wa mtume, na wewe unatakiwa hivyo hivyo. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wavae uzuri yale majilbab, majuba yao yale, vae sasa, wayashushe vizuri kabisa. Dhalika adna yurafna, wakifanya hivyo wataeleweka hawa, itakuwa wepesi kujulikana kwamba hawa ni wanawake wenye heshima zao, wenye misimamo yao. Fala yudhaina, hakuna atakayewaudhi, hakuna atakayewaudhi. Lakini kumbe vazi ni ibada. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu ndani ya mavazi anakusamehe.
Allah.
Aliposema Mwenyezi Mungu kana Allahu ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu atakuwa kwa mwanamke huyo aliovaa hivyo, aliovaa kama alivyovaa Bibi Aisha, akavaa kama alivyovaa Bibi Fatima, kana Allahu ghafuran rahima, atakuwa mwenye kumsamehe, mwenye kumuonea huruma za duniani na akhera. Kinyume na hivyo kajivalia anavyotaka mwenyewe, kinyume na Ghafur, hatosamehewa na Mwenyezi Mungu, anakuwa katika madhambi. Rahima, kinyume na rehma, huyu laana za Mwenyezi Mungu namshukia za duniani na akhera. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo vazi la Kiislamu na taratibu zake. Kwanza, sharti yake ya kwanza liwe limemwenea mwili mzima.
Sharti ya pili, liwe vazi lenyewe la tasifu al-a'dha, halibani kiasi ya kwamba vile viungo vinaonekana, tumbo lile pale, kifua kile pale, haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo vazi liwe lenye kutosha mwili, liwe pana, alafu lisio lenye kubana, lisio shafafa lenye kuonesha. Inaweza kuwa pana lakini linaonesha ndani namna hiyo. Hilo ndo vazi la Kiislamu, lisiwe shafafa. Wale wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ariya kasiyatun ariyat, wanajifanya wamevaa lakini wako uchi. Hawa hata harufu ya pepo hatoipata hawa. Hata harufu ya pepo hatoipata hawa. Kwa hiyo vazi lieleweke ni ibada. Ikhtilat, michanganyiko ya kiajabu ajabu kwenye mangoma humo, kwenye mashughuli humo, kwenye nini, hiyo balaa lake kubwa sana. Jambo hilo halipo kwa Muislamu, kwa mwanamke wa Kiislamu halipo jambo hilo. Sijui namna hiyo. Hata katika kifamilia, sijui mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, shemeji, na hii habari hazipo. Kila mwanamume ambaye anaweza akakuoa, anaweza kukuoa, huyo wewe hijabu kamili. Anaweza kuja, sijui kaja sijui mtoto wa baba mdogo, sijui kaja nani nani na hivi, unaweza kama panapobidi ukawaandalia pale, lakini na hijabu zako, sala zako kadiri ya haja. Jamani, hali zenu naendeleaje? Jazakumullah khair, ukaendelea na mambo yako. Hiyo mambo yapo namna hiyo. Stara ni wajibu hilo. Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban hakuonekana Bibi Fatima akicheka hata siku moja tangu akufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sana sana alikuwa akitabasamu. Lakini siku moja na alipokufa akaambiwa Bibi Asma binti Umais radhiallahu ta'ala anha amhudumie Bibi Fatima. Huyu alikuwa mke wa Abubakar Siddiq.